Na mtazamaji, taarifa hiyo inafumbana na masuala ambayo tutakuwa tunajadili hii leo kwenye sehemu yetu ya jarida, ambapo tutakuwa tunaangazia ulezi kwa watu wasiosikia. Usikose. Kwingineko, zaidi ya wakulima 7,000 katika kaunti ya Kisumu wanapania kunufaika na kampeni ya kupima udongo ili kuimarisha uzalishaji wa chakula. Zoezi hilo linaloongozwa na shirika la mimea na soko la maziwa KCDMS linalenga kuwapa wakulima taarifa sahihi kuhusu hali ya udongo ili kuwawezesha kufanya maamuzi ya busara kuhusu rutubisho inayotumika. Haya yanajiri baada ya matokeo ya sampuli za udongo zilizochukuliwa kutoka sehemu mbalimbali za kaunti hiyo kufichua kuwa viwango vya asidi vipo juu.
All the 8 counties, and this also informs on other nutrients that also require interventions from the stakeholders. From the results that have been given out today, we have seen, as a matter of fact, that 35%, over 35% of the soils in larger western counties are acidic. This therefore calls for concerted efforts and action to ensure that the stakeholders that are involved support farmers not only in trainings on good agricultural practices, but also in availing fertilizers and other soil amendment products that would support to enhance productivity and nutrition status of our smallholder farmers.